Ni mpendwa wetu unayetutazama kwenye mtandao wa YouTube, Mungu akubariki na akutende mema mahali popote ulipo, na kukaribisha katika uwepo wa Bwana. Naitwa mchungaji Pastor David Kiongo Kamande, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Na hudumu na Victory, tuko pale Thika, na hubiri na hili kanisa la Pillar of Heart Worldwide Church. Mahali popote ulipo, karibu tuweze kubarikiwa pamoja. Asante. Fungua nami Biblia, tuanze mwendo, tuanze mwendo, na nitataka kwenda mbio sana sababu vile Roho anavyonisaidia. Kumbuka nilikwambia kesho niko na mazishi ya my uncle, kwa hivyo ile mipango tunaiandaa siku ya leo hadi ikamilike. Na kwa hivyo siku ya kesho ibada ya mchana hatutakuwa nayo, tutakuwa nayo saa 2 za usiku. Uelewe hapo vizuri. Ibada ya mchana tutaifanya saa 2 ya usiku, hatutakuwa nayo mchana sababu nitakuwa katika mazishi, lakini saa 2 ya usiku karibu, karibu sana tutafanya ile ibada na Bwana atatubariki. Asante sana. Haya, fungua nami Biblia Takatifu katika kitabu cha Wagalatia 5 mstari wa 22. Wagalatia 5, Wagalatia 5 mstari wa 22. Tusome hapo na usifunike. Wanaofuatisha yale maandiko yatawafuatisha, maana nataka kusoma vitabu kadhaa. Wagalatia 5 mstari wake wa 22. Galatians chapter number 5, Galatians chapter number 5, verse number 22. Tutasoma mstari huo mmoja peke yake, alafu nitakwambia tutaenda wapi pengine, na Bwana atatubariki. Nataka kusema kuhusu fruit of the Holy Spirit. Ulipookoka kuna kitu ulipewa. Kile kitu ulipewa kinaitwa Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu uliyepewa ni yeye ambaye atakuhukumu, ni yeye ambaye siku ya Kiyama atakuongoza mpaka kwenye kiti cha enzi, mahali ambapo hukumu itakuwa. Ushike vizuri. Na kuna wimbo tunasemanga kwa Kikuyu, Roho Mutheru arikia wira ni agatongoria theru nĩguo tuinuke. Roho Mutheru arikia wira, sio Yohana Mbatizaji ataongoza watu, sio Musa ataongoza watu, sio Pastor Kiongo ataongoza watu. Roho Mtakatifu ndiye atakaye waongoza. Praise the name of the Lord. Watakatifu watakapomaliza kazi. Na swali yangu ni moja, na swali yangu ni je, sababu ulipokea Roho Mtakatifu ulipookoka, je, Roho Mtakatifu anakuarifu kutenda vile ambavyo wewe unatenda, vile ambavyo Roho Mtakatifu uliyempokea anakuarifu uweze kutenda? Nijibu hilo swali. Ujue kama uko hapa unakuaga umejazwa na matusi, wewe hauna Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu alipotea, roho wa matusi akakuingia. Kama wewe ni mpagani, Roho Mtakatifu alikuondokea, roho mpagani akaingia ndani yako. Kama wewe ni mdanganyifu, unaongeanga tu ndimi za uongo. Kama wewe ni mwenye wivu, roho ambaye ako ndani yako anayemiliki percentage kubwa ni roho wa wivu, na wengi wako na hiyo na wameokoka. Biblia inasema mpaka uongee na ndimi za malaika. Acha tusikie Roho Mtakatifu ni nini kwanza. Tusome Wagalatia 5 mstari wa 22. Lakini tunda la Roho ni upendo. Tutaanzia tu hapo. Tunda la Roho ni upendo. Nataka ujiulize siku ya leo. Na siongei upendo wa upagani. Siongei kuhusu upendo wa boyfriend na girlfriend. Mimi hapana ongea hiyo upendo. Hapana. Na nanena kuhusu tunda la Roho ni upendo. Kama umeokoka na uko na Roho Mtakatifu na ndani yako hauna upendo, wewe ni mdanganyifu wa kiroho, unajidanganya tu. Bwana asifiwe sana. Kama wewe hauna upendo, ndani yako hakuna upendo. Wacha nikwambie, kuna pasta kama mimi ameokoka, lakini sina upendo kwa wale watu wengine ambao wameokoka. Sina upendo kwa wachungaji wengine, sina upendo kwa watu wanaonizingira, sina upendo kwa watu ninaokutana nao. Hata nihubiri, hata niweke kora, hata nifanye nini, upendo nilio nao ni upagani.
Na nimekuambia sineni kuhusu upendo wa kijana na msichana wanaopendana barabarani, wanaenda wameshikana mkono na kupenda, wanatutisha kwa plot. Oh, you are my Britannia biscuit. You are my pumping balloon. You are my pumpkin seed. Upagani. When I see you, my heart, it beats like it wants to move. Mpaka kizungu haujui, unatutisha barabarani, mikono mushashikana, eti ni upendo. Siongei kuhusu upendo huo. Mtu ambaye ana roho, unapaswa kumpenda jirani yako hata kama anakaa namna gani. Na nikakwambia kuna watu wanaka accent kakusema mimi kama Mkikuyu nachukia Raila Odinga. Hufai kumchukia. Kuwa na upendo kama mtu ambaye alipokea Roho Mtakatifu. Sema amen. Ni lazima mtu aliyeokoka akuwe na Roho Mtakatifu. Na kuna watu Paulo alikuta akawauliza, Roho Mtakatifu mliyepokea yuko wapi? Wakasema hatujui Roho wala hatujawahi msikia, tumesikia na wewe. Kuna watu waliokoka, lakini kutoka ile siku waliokoka, jina la Bwana litukuzwe, hawajawahi kuwa na tunda hata moja la Roho. Nikuulize, utaingia mbinguni namna gani na hauna Roho Mtakatifu ndani yako? How will you go to heaven? How? Bwana asifiwe. Hata kama umenona na hauna upendo, huo ni upagani, maana hauna tunda la Roho. Hata kama umekonda sampuli ya mosquito na hauna upendo mbele za Bwana, wewe ni bure. Kile kitu ambacho kinafanya mtu kuchukua panga na kumuua mwenzake, sababu ndani yake hana tunda la Roho Mtakatifu. Kile kitu kinafanya unaenda kwenye kilabu unakunywa pombe na Jumapili uko kanisa, ni sababu ndani yako hauna tunda la Roho Mtakatifu. Hauna tunda la Roho Mtakatifu. You don't have it. Lile jambo linafanya uende kwenye mitandao uandike posti ya kutukana watu na kuwatoa nguo na kuwaanika, wewe hauna tunda la Roho. Nataka kujua utapitia wapi ukienda mbinguni. I want to know. Usifunike pale tumesoma tukasema ya kwamba mstari wa 22 katika Wagalatia 5 ya kwamba lakini tunda la Roho ni upendo. Nikasimamia hapo. Ni wangapi dakika hii wana upendo wa Mungu? Mbona unaendaga kanisa na usalimii mtu fulani na muko katika kanisa moja, na unaenda mbinguni na usalimiangi mama fulani sababu amepewa kazi ya kushika microphone na kuimbisha praise? Mpaka ukienda nyumbani uthia ukiaragia, mimi kama ni mama fulani alikuwa naongoza, wacha nikwambie kulikuwa kumekauka. Mnasemaga kukauka, mpaka roho hakutembea leo. Kwanza unaona venye alikuwa amevaa sukati na sweta. Wewe ulikuwa umeenda kuhudumiwa ama kuangalia watu? Wewe ni mpagani. Ulikuwa umeenda kanisani kuhudumiwa na roho ama ulikuwa umeenda kanisani kuangalia jinsi watu wamevaa? Wewe ni Diotrefo aliyesimama katika mlango wa kanisa anazuia watu kuingia na hataki wengine watoke. Wewe na Diotrefo mtapewa kiti moja kuzimu, mpeperushe bendera ya kuzimu. Hakuna kitu kipuzi, hakuna kitu kipumbavu kama akili ya mtu, kama akili ya mtu ambaye ameokoka na kubatizwa hakutafanya uingie mbinguni. Wacha kutubatiza. Na hata kwenye hadithi yako ya kifo inaandikwa alibatizwa na akawekelewa mikono. Ukawekelewa mikono ya nini? Mikono iliyowekelewa hakipeleki mbinguni.
Kama hauna Roho, unaweza batizwa, badala ya kuwa na Roho Mtakatifu uwe na pepo Beelzebuli ndani yako, maana hauna tunda la Roho ndani yako. Tunda la Roho ndilo litakalo kuongoza, maana Roho Mtakatifu ni yeye atakaye kuongoza kuingia mbinguni. Na kama Roho atakuongoza na hauna matunda ya Roho, utaongozwa kwa njia gani? Where will you pass? Utapita wapi? Wacha maringo, wacha upumbavu, wacha utukutu, okoka na usimame vizuri. Wokovu sio brumbari na siagi. Tunda la Roho. Tumeanzia na number 1, upendo. Ate wonaga ng'ania mũberethi ũkaigua kĩnyiria. Ũbehave ta mũndũ wĩna ihu na ndũrĩ. You are pretending as if you are a pregnant woman, but you are not pregnant. Nani ako kwa mfereji anachota maji? Ni mama Kamoyo. Ha! Puh. Kafanywe muju. Kainagia kiuno otari. Kainagia kiuno otari. Kenywe muju. Na unapendana na unaenda mbinguni kwa imani. Unangojea Yesu Kristo akuongoze mwende mbinguni. Labda kuna Yesu mwingine hatumjui. Maybe there is another Jesus we know. Kuna Yesu tunajua na kuna Yesu yule ambaye unamjua na hatumjui. Wacha maringo. Kama unataka kuingia mbinguni, lazima uwe na matunda ya Roho. Amen. Kwani katika Biblia hatukuwa na mwanamke anaitwa Ruth? Hatukuwa na mwanamke anaitwa Debra? Hatukuwa na mwanamke aliyekuwa anaitwa Tabitha, ambaye maandiko yanamtaja kama mwanamke mcha Mungu, mwanamke mnyenyekevu? Oh my God, maringo ni ya nini wapendwa? Chunga Yesu asirudi katika hali ya kukataa wale, ya kuwachukia wale wengi. Tunda la Roho hauna. Hebu tuende, usifunike hapo. Tutarudi hapo. Tutarudi hapo, twende katika Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa kwanza. Wakorintho, First Corinthians. Usitoke hapo. Leo nimekuambia lazima ubadilike. Lazima mimi kama pastor nibadilike. Maaskofu walio hapa lazima mbadilike. Lazima tuache upagani. Lazima tuache maringo isiyotusaidia. Wacha tusome Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa kwanza. Enda pale, kimbia pale. Wale wa kuandika andika. Wakorintho wa kwanza 13. Nataka nikufundishe matunda ya Roho. Maana Wakristo wengi matunda ya Roho hatuna. Tuko na maibilisi, tuko na mapepo, tuko na wivu, tuko na kiburi, tuko na mambo ambayo yatafanya tuchomwe na wale hawamjui Mungu wa urithi ufalme, maana Biblia inasema hivyo. Hii pastor, unakuwa mkali, unakuwa muonevu. Wacha nikwambie, hakuna Biblia yangu nakuja nayo kusoma, nasoma kilichoandikwa katika Torati. Nakumbuka mwaka ulipita niliwafundisha kuhusu Torati za Mungu. Nikawauliza ni wangapi wanatimiza Torati? Hakuna. Rako zakerendidiri shekerimayando lululu. Roka yanda baba shekerimayande. Soma nami. Nataka nisome mstari wa kwanza wa Korintho wa kwanza 13. Maandiko inasema, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo. Hey, hata ukuwe wewe ni nani, ni Mokorino kama babangu, kama mamangu raiti marehemu Fidelis Waithera. Hata ukuwe unafanya namna hii. Kiuli na ketiara kere kiri kiki ki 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 si. Hey, batamushinga. Batamushinga ni kubwa lakini mayai yake inataga kama ya kwero. Hiyo ni upagani. Hata unene na ndimi za wanadamu, unene na ndimi za malaika, lakini hauna tunda la Roho, hauna upendo, wewe ni bure. Hata uende kwa maombi siku 70, Hata uende kwa maombi, uende Heaven's Gate, ulale huko 70 days, uvunje rekodi ya Kristo. Ona ũthiome warie na themi cia araika. Maina Francis, God bless you. Ona warie na thiomi cia araika ũkiugaga kuri nae kuri ni. Kama mtu ambaye amekula pilipili imechanganywa na ndimu. Lika mbinguni likayandilili. Nyama ya nguruwe ilitakazwa, tunaweza kula kiuta. Wewe ni mpagani. Hata unene na ndimi za malaika. Unene na ndimi za malaika ambazo hakuna mtu mwingine anayezielewa. Unene na ndimi za malaika ambaye hakuna mtu mwingine anazijua. Ona ũthiomi ona ũtinde ũgĩka atĩa, na hauna tunda la Roho lile ambalo tumelisoma pale, upendo. Endanagai, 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 nĩguo Mwathani ekuga. Wendani wanyu nĩ ũkoragwo ũtarĩ na ũhinga, nĩguo Mwathani ekuga. Ĩ nĩ tũine endanagai, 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 nĩguo Mwathani. Oh my God, kama hauna upendo wewe ni mpagani. Hata ukuwe askofu, hata ukuwe mtume, hata ukuwe akibishofu, hata ukuwe askofu, wewe na hauna upendo, hauna tunda la Roho, kinachokungoja wewe ni moto na majina yako makubwa makubwa. Nimekwambia hata ukuwe mnono, hata ukuwe na mapunye mapunye makubwa, unapotembea makunye yanatembea tu kama karai. Ukuwe mkonde, nimekwambia ukuwe mkonde kama mosquito. Ukuwe hauna upendo, hauna tunda la Roho. Na ni maandiko imesema ya kwamba tunda la Roho ni upendo. Jambo la kwanza, tunda la Roho ni upendo. Je, sababu hauna tunda la Roho na unasema umeokoka, ninaenda mbinguni, ninatoa sadaka, ninasaidia yatima, ninatoa fungu la kumi, hauna upendo, yote ni bure, ni ubatili. Kuna wakati nilikuimbia wimbo nikakwambia wahota kuona mũndũ na ma nĩ mũtungu no ngoro yake ĩtherũkaga matumanu. Ĩ wahota kuona mũndũ ma ndarĩ igweta no ngoro yake cangararĩte ta riũa. Ĩ wahota kuona na mana mũndũ nĩ mũirũ no ngoro yake thererũkaga ta riũa. Ĩni wahota kuona na ma mũndũ nĩ mwerũ no ngoro yake ĩtherũkaga matumanu. Wewe kama una upendo, roho yako kinachochipuka, oh my God, ni mambo ambayo roho badala ya kukaribia roho ni kutoroka anatoroka. Mnasemanga muko na roho lakini hauna roho. Nasemanga uko na roho lakini hauna. Wewe badala ya kuwa na roho kuna kitu uko naye. Nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo nimekuwa shaba iliyao na utupu, ni kama sahani, ni kama mabati. Ding dong, ding dong, ding dong, ding dong. Bwana asifiwe sana. Na utajua ati mtu aliye na upendo, matendo yake yanathibitisha kwa wazi ya kwamba yupo na Roho Mtakatifu. Praise the name of the Lord. Inathibitisha wazi yuko. Na nilikwambia kama kuna mtu haumpendi, pengine alikufanyia jambo haumpendi, ulisema sitawahi muongelesha, nipe namba yake ya simu saa hii hapa kanisani, tumpigie na tuweke round speaker. Mimi niwaunganishe, safari ya mbinguni iwe salama nanyi. Nipe namba saa hii nimpigie mbele ya washirika hawa. Na tukifungua studio hiyo ndio itakuwa program ya kwanza. Kama huongeleshangi mamako, unanipa namba na mpigia mamako live on direct, tukiwa hapa mnasameheana, tunawaombea.
Safari ya mbinguni inakuwa imenyoroka. Kama mlikosana, hata kama ulitoka kwa mume wako, haumuongeleshangi. Wewe alianza maisha yake na wewe ukaanza maisha yako. Unanipa namba nampigia, tunawarudisha pamoja. Sio mkue pamoja katika maisha, hapana, lakini mioyo yenyu iwe misafi, na ndiposa tunda la Roho lianze kudhihirika na kufanya kazi ndani yako. Sema amen. Siseme amen wapendwa tu, nipendeni tu wapendwa, na waomba. Nyendai tu andũ a Ngai, nipendeni tu na waomba. Love me please. Hey, tutaita unganisho hiyo, tutaita unganisho kama kuna mtu mliyekosana na yeye, maana mimi nataka nikuandae katika safari ya mbinguni. Pengine wewe unaweza kushindwa kumpigia, lakini mimi nakupigia simu na kuambia usikate simu, unakaa pale kwa line. Napigia yeye tena nawaleta pamoja, namwambia hey, unajua Nonigeti, kuna siku alikwambia wewe uko na macho kubwa hii, na wewe ukasemaje? Na mimi nikasema mpaka dunia ishikane na mbingu sitawahi muongelesha. Nikwambie sasa, ni mimi naitwa Pastor Kiongo, nataka mrudiane, nataka tu safari yenu ya mbinguni ikue pamoja. Umeokoka, hii nimeokoka. Umeokoka, hii nimeokoka. Sasa nataka msameheane, ndiposa katika safari ya mbinguni tuanze kuyatengeneza matunda ya Roho. Sema amen. Jackie Magaga, ama mimi naongea ongo? Ama mimi naongea mambo isiyo? Mambo haya sifanyi sababu kuna faida napata kutoka kwako. Mambo haya nayafanya ndiposa uanzie katika maisha yako kuwa na tunda la Roho Mtakatifu. Maana mimi sitaki utoke dunia hii ukiwa hauna uhusiano mwema na mtu yeyote. Nataka katika safari yako ya mbinguni uandalike. Na sababu wewe sio mshirika tu wa kanisa hili, wewe ni zaidi ya dada, wewe ni zaidi ya ndugu kwangu. Kwa hivyo nataka tuwe na kitu kimoja, ya kwamba katika matunda haya ya Roho tuyashike na tuyaandamane, na ndiposa tutakapohukumiwa na Torati, jambo la kwanza tutakuwa tumeyatimiza matunda ya Roho Mtakatifu. Hata kama alikufanya nini. Sema amen. Twende katika pale tulikuwa Wagalatia 5. Wagalatia 5 mstari wa 22. Tuko pale kwa upendo. Wacha nimalize tu kwa upendo tu. Hebu imagine uko na dada yako au muongeleshangi na umeokoka wewe, umeokoka mpaka unaposimama ukiwa msafi, ona muno ugenda uthiaga kĩoro nĩ gũthera. Kũhonoka, wĩkĩrĩte nguo cia white ũguo, na ũkagemia mbutu, na ũgakua kĩbeti ũguo, na njuĩrĩ ũgathondeka ũguo ta mũthũngũ wa gĩthogoro, wĩikarĩte ũguo wetereire Ngai, ũgĩkũrakũraga tũmaitho ũguo. Ũgĩkũraga tũmaitho ũguo ta Judasi etereire irĩhi rĩa kwendia mũhonokia ũguo. Na ũgatinda ũkĩina. Ooh, napozuru wengine Yehova, nakuita Jehova Saika. Oh, usinipite. Mpaka mgeni ambaye ametembea kanisa nafikiria ni wewe unapeanga malaika maji. Heaven, unapea malaika maji morning, unarudi saa 7, unawapea lunch time, unarudi jioni unawapea supper, unashuka asubuhi. Amen. Wĩka njuĩrĩ ũguo. Gĩcerera ta thigara ũranyua. Harĩa waihũrirwo nginya nĩ mapepo hana tarĩ o thigara ũranyua, na thĩinĩ waku ũihũrĩtie ndũgamano, ũihũrĩtie ndũgamano cia rũmena. Oh, yes. Kana nĩ thigara ũkoragwo ũkĩnyua tũtimenyaga. We tokorwo nĩ gataimono watigĩte ũtana, watigĩte gataimono karĩa ũgĩũka kũhonoka, gataimono ga kũnyua bangi na thigara nĩko ũkoragwo ũkĩgeria gũ practice no tũtiramenya. Amen. Ũgĩkaga njuĩrĩ ũguo Mũthũngũ wa gĩthogoro etereire tukutuku ĩmũtware muji wa huruma, na ngoro yaku ndwendanaga, wĩihũrĩte ruo, wĩihũrĩte rũthũro, wĩihũrĩte rũmena. Nĩ roho ũrĩkũ ũgũtongoragia? Ndũtige wĩigue. Nĩ roho ũrĩkũ ũgũtongoragia mũndũ wa Ngai? Ona ũngĩhunjia mũno na wage kwenda ũrĩa ũngĩ, o wĩra wa tũhũ. Rĩrĩ nĩrĩo rĩathani riumĩte kũrĩ Ngai tũikarage. Atũmwo matũrire marĩ na wendo ngoro nginya hĩndĩ yao. Atũmwo matũrire marĩ na wendo ngoro nginya hĩndĩ yao. Rĩrĩ nĩrĩo rĩathani riumĩte kwĩ Ngai tũikarage. Narĩo rĩrĩ nĩrĩo rĩathani riumĩte kwĩ Ngai tũikarage. Ona ũngĩhunjia mũno na wage kwenda ũrĩa ũngĩ, wĩra wa ĩyo ona ũngĩthĩna mũno na wage kwenda ũrĩa ũngĩ, ĩyo ona ũngĩtonga, mũtuge no wĩra wa tũhũ. Ona ũngĩtonga mũno na wage kwenda ũrĩa ũngĩ no wĩra. Ona ũngĩirũha mũno na wage kwenda ũrĩa ũngĩ no wĩra. Ĩyo ona ũngĩerũha mũno na wage kwenda ũrĩa ũngĩ no wĩra. Ũngĩtunguha mũno na wage kwenda ũrĩa ũngĩ. Ona ũngĩcekeha mũno na wage kwenda ũrĩa ũngĩ. Kĩo ndĩramici kanitha tondũ nĩ ingĩramũkĩrio. Ĩno ona ũngĩcekeha mũno na wage kwenda ũrĩa ũngĩ no wĩra. Rĩrĩ nĩrĩo rĩathani riumĩte kwĩ Ngai tũikarage. Narĩo rĩrĩ nĩrĩo rĩathani riumĩte kwĩ Ngai tũikarage. Ta igue, atũmwo matũrire marĩ na wendo ngoro nginya hĩndĩ ya atũmwo matũrire. Atĩ gĩtugĩ twatũrire tũrĩ na wendo mũno nginya hĩndĩ ya rĩrĩ nĩrĩo rĩathani riumĩte kwĩ Ngai tũikarage narĩo. Amen. Hata unone ukue mwembamba ona wĩtue mwĩhoreri mũthingu wa Ibrahimu nginya kwerwo mpaka ukiambia kanisa iki, tukisema kanisa Bwana asifiwe, wewe vile uko mtakatifu, nasema amen. Tindwaragia na gĩthũngũ, tindwaragia na kĩgũthũko ndũkehie. Wakristo tuna upuzi mingi sana. Wakristo tuko na upuzi mingi sana. Wakulie nani alikwambia eti kuongea na utulivu ndio kuokoka? Unaweza kuwa mtulivu lakini wewe ni muuaji. Wewe ni Dracula. Praise the name of the Lord. Sema amen. Ama si kweli wapendwa? Ni vizuri tujue tunda la Roho ni upendo. Turudi wa Galatia 5, twende pale chini. Twende namba 2. Sijui saa ngapi mniambie. Kama imefika masaa tumalize ibada. Roho ni upendo. Furaha. Jambo la pili, tunda la Roho ni furaha. Kuna mtu hata umnunulie gari. Haikareti hiyo. Utasikia kuru. Hata umnunulie nini? Ukuja jioni mwambie, Koko, bibi yangu, mke yangu, nakupenda sana. Na mke yangu nimekununulia sukati. Na sukati hii na raba. Maana mahali nilikuwa nafanya kazi ya mjengo nimelipwa. Wacha nikwambie, ile matusi itatoka hapo mpaka shetani anaita Mungu. Ndwadera kirinda, umeniletea hii sukati, umeona tu dini imetoshea, maraya wako amekataa kutoshea, ukaona ulete, rudisha kwa maraya wako. Woi Ngai. Furahi na kile ambacho umeletewa. Furahi na kile ambacho umeletewa. Praise the name of the Lord. Ile matusi utatukanwa. Nikwambia kuna Wakristo wanakutukana mpaka shetani anaita Mungu. Gai, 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 gai. Mungu, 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 Mungu. Shetani. Shetani anatoroka na kiondo yake gai, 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 gai. Sababu ya ile matusi inaachiliwa na Mkristo. Ni kama alienda training. Kuna watu ambao ndani yao hawana furaha.
Furaha ndani yako, hata uchinjiwe kondoo hauna furaha. Hata siku ya harusi inakaa siku ya maombolezo. Wewe hujawahi mtu. Na wacha nikwambie dada uliye hapa, kinachokufanya mrembo ni kuwa mtu wa kufurahi. Kukuwa mtu ambaye haufurahi na kufanya uglier than ugly than ugly. Kukuwa mtu ambaye hauna furaha, unakuwa hagere tagere hagere. Ndio wewe ni mrembo lakini hauna furaha. Bako ukipakwa makeup hivi, ukae vizuri, upakwe makeup hivi. Na hizi zitengenezwe namna hii. Vile inachanwa chanwa hivi na inapakwa, inafanywa trimming, mpaka hii ifanywe trimming, mpaka hii ishanuliwe. Venye inashanuliwagwa kama ni kama inang'aa kama mabati. Inakaa kama mabati ya sufuria imesimama moja hivi, mpaka ukiangalia mwanadada unaona kama ni kweli ni dori. Ndio kana unaona butu cia dori. Wamroro uguona kari butu cia dori, kadori keho kahinya wodaga kama. Unaona hii kadori kau, hiyo dori ambayo ikifinywa tumbo inafanya. Sasa wewe butu zako hizi kope zinaitwa kope ama sijui kama zinaitwa kope. Hizi eyebrow ni gani na kope ni gani? Inafanywa hivi unakaa kama dori. Yaani unakaa wewe ni mrembo kweli kweli kwa mtazamo, lakini sababu ya kuwa sura chafu hauna furaha. Ona cigwa ciika tondu onacio citiraigua ci comfortable guikara nawe tondu ni mukenu. Kuwa mtu ambaye hauna furaha na ni tunda la Roho, mpaka pesa inakutoroka. Sababu ukishika pesa unaziangalia, unazikodolea macho, pesa zinatoroka. That is one disease. Shida sana hiyo. Can I go further? Jina la Bwana litukuzwe. Ama naongea vile kuko? Am I speaking? Am I talking? Chairman anasema anajua mtu kama huyu. Hata nyanya yako anaweza kuwa hivyo. Umetoka tu ni Krismasi unatenda, unamnunulia kiatu. Unamnunulia kila kitu na sweta ya Kenyau. Unapeleka kwa nyanya yako anakufukuza na mkwanju. You have to run today. Ya kwamba kuwa na furaha ndani yako ni tunda la Roho. Jina la Bwana litukuzwe na liinuliwe. Sema amen nikuhubirie wapendwa, tumalizie. Jambo la kwanza tumesoma ni upendo. Jambo la pili ni lazima ufurahi. Hata Yesu akasema, kenai thĩinĩ wa Mwathani, ona rĩngĩ nĩngũmwĩra kenai. Wacha nikwambie, hii dunia unapokaa mtu wa sura mbaya unazeeka mbele ya miaka. Unakutana mtu unaambiwa huyu mtu ako na miaka 30. Wewe ukiambiwa ureji miaka yake unampe 48, 49. Sababu uso wake ameshazoea kukunjamana. Ũthiũ wagĩire mĩgũtha ĩno tene. Wagĩire mĩgũtha tene gũikara hĩndĩ ciothe. Ũthite wĩ mũhũtu gĩthithi nĩ gĩthitu. Ukiwa una njaa unakaa tu umekunja sura. Ukiwa na furaha sura umeikunja. Wewe haueleweki ni kitu gani unataka. Kuwa na furaha. Nafikiri nataka ujue leo ni tunda la Roho Mtakatifu. Na ndiposa mimi unitukane na sheka. Uniingilie na sheka. Unifanyie cyberbullying, mimi hautanivuta chini na sheka. Sababu ya nini? Najua ya kwamba natimiza tunda la Roho wakati ninapocheka. Kutheka ti ngoma. Am I talking? Tutoke hapo maana najua saa zimeenda. Hamtaki kuniambia ni saa ngapi. Furaha, amani. Amani. Sasa hapo ndio shida. Kuna mtu hata utafute na yeye amani hautawahi pata. Mpaka unyenyekee namna gani? Ukitafuta amani ni lazima atafute akuletee shida na bukta.
Na ukiona mtu kama huyo, kutoka leo ukiwa Mkristo, ujue ya kwamba yule mtu hana tunda la Roho Mtakatifu. He has got no. Na hebu imagine katika mambo haya tatu umekosa, hauna hata moja. Wewe hauna upendo, wewe hauna furaha, sasa hauna amani. Uthoranagia na andũ othe. Ukipata watu wameosha nguo wameweka kwa mkanda, unasema ni wewe ulinunua mkanda, unatoa nguo zake unaweka chini, unakanyaga mpaka unaweza tupa kwa ng'ombe ama kwa mbolea. Hauna amani na watu. Umehama kwa plot 23, uko karibu kuwekwa kwa gazeti, uko karibu kupewa jina nomad. Wewe ni muhamiaji. You are nomad. You are not a human being. Ukikaa ploti hii mnazozana na Wakavinye, mkikosana na Wakavinye mnakosana na Mama Siundu, mkikosana na Mama Siundu mnakosana na Radilo na unamchapa, unamnyorosha, unahama hapo unaenda ingine, mpaka mzee wako ako na hofu, ameanza kukonda. Umemhamisha ploti zote, ukimwambia zote ziko na mapepo, kumbe pepo ni wewe. Ni vizuri ajipima kama ni wewe pepo. Na ukiwa pepo utaishi na shida sana, familia yako itaishi na shida, maana mzee wako atafikiri mapepo ndiyo yanayowafuata, kumbe mnahama na pepo, sababu pepo ni wewe. Hauna amani na watu. Lazima uambiwe ukweli. Lazima ujifunze kutafuta amani na watu, tunda la Roho. Wewe unacheza na mtu amehama 23 plot, na kama uko hapa wewe ni mtu wa kuhamahama, ukuja nikuombee. Hiyo ni pepo. Hufai kuhama ploti tatu, unafaa uhame ploti ya kwanza, ya pili, ya tatu. Mungu akupe shamba ujenge kwako uhame. Haukuumbwa muhamahami. You are not a nomad. Sema amen. Na unajua haya mambo nasema ni matunda ya Roho, ile ambayo ni lazima ikuwe na Mkristo ambaye ameokoka na amepokea Roho Mtakatifu wa Mungu kuwa kiongozi na mwalimu wake. Hatujatoka kwa matunda ya Roho, tujatoka kwa matunda ya Roho, pastor hajatoka kwa matunda, tuko bado kwa matunda ya Roho. Katika mambo hayo yote tumeyasoma matatu saa hii, uko na ngapi? Na mtu ambaye ana matunda ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu huwa mwalimu wake na anakufichulia siri. Kuna mzee mmoja alikuwa anajifanya ameokoka sana. Alikuwa anajifanya ameokoka, lakini mke wake alikuwa muombezi. Na mke wake siku moja akaniambia, mchungaji, Roho wa Mungu ananifunulia ya kwamba mzee wangu ako na uhusiano wa kikando. Na mtu aongee ukweli, useme katika mambo matatu ambayo tumesoma dakika hii uko na ngapi? Kama hauna, tunataka tukuombee wewe. Unataka ufanyiwe obi la dharura kabla ya yote kuhama. Tulipoenda kuomba, Roho Mtakatifu kwa kweli alifunuliwa. Alifanya mzee, Roho Mtakatifu aliingia ndani ya mzee usiku wakiwa wamelala. Mzee akaanza kusema, kuongea, naye mama akasimama akachukua simu akaanza kurekodi usiku vile mzee anaongea. Mzee alilala akasema akaanza kuota. Kumbe ni Roho Mtakatifu anamfanyia. Unajua kuna kitu kizuri kama kuwa na rafiki na Roho Mtakatifu, anakufanyia upasuaji wa kiroho, mahabara ya kiroho na kufichulia siri. Mzee akaamka usiku akasema, Wangechi, na mke wake haitwa Wangechi, mke wake alikuwa anaitwa Nyambura. Wangechi, wacha kuniguza ndevu. Wangechi, wacha kufungua shati. Si wache Wangechi. Wangechi, wacha nifungue trosa. Toa, nitoe hiyo mguu ingine.
Naye bibi anamuuliza, Kamau, kwani leo ulikuwa umevaa kinyasa badala ya boxer? Nilikuwa nimevaa kinyasa, boxer inanishikaga, ninasikia niko tight. Roho ni msaidizi wa wale ambao wanamwamini. Kamzee kalitoa maneno yote yote. Asubuhi wakaamka, kamzee kakaomba, wakakaa kwa meza. Walipokaa kwa meza, bibi yake akamuuliza, Bwana asifiwe sana. Amen. Nimeokoka, Yesu amenilinda usiku wa leo, naenda mbinguni kwa jina ya amani. Nakupenda sana mke wangu, na najua mbinguni tutaingia na wewe. Nilikwambia nakupenda sana na siwezi nikacheza na wanawake wengine. Mke akamwambia ni vizuri, lakini ujue ya kwamba Roho Mtakatifu anafichua mpaka yale yaliyofichwa katika siri. Unajua, kuja uniambie huyu ni nani. Lizee likatolewa sinema. Lizee halikuamini. Lizee lilipiga magoti, nikaitwa niliombea ombi la toba. Mke wake alikuwa ni mke mzuri, ambaye sio wale wake wa kwenda kutoa mme wake barabarani, kumtoa nje nje, kumtoa huko, kumwanikanika. Akaja akatoa ushuhuda. Praise the name of the Lord. Akatoa ushuhuda. Mzee akaokoka na akakiri na akaita ule mwanamke akamuita, akamwambia, mimi nimekuleta mbele ya mke wangu na mbele ya pasta, sitaki uhusiano wako tena. Ulikuwa unataka kuharibu boma yangu na pia nilikuwa nataka niharibu boma yangu. Kutoka leo maneno yako sitaki. Sasa unasikia Sikoga Ashua anasema naweza kukaamusha na maji moto. Na wewe sasa Roho hawezi akakufunulia. Roho anafunulia mtu ambaye hana spirit of revenge. Kama wewe utafunuliwa umchome, Roho wa Mungu hawezi. Roho wa Mungu hawezi akakufunulia sababu wewe uko na spirit of revenge. Mtu yeyote ambaye ako na spirit of revenge hawezi akalipishiwa kizazi na Mungu, na Roho hawezi akakufunulia, sababu Roho atakufunulia alafu uaibishe Roho Mtakatifu kwa kumchoma moto, kwa kumchoma maji moto. Sasa hapo umeaibisha Roho Mtakatifu. Sema amen. Ama naongea ile ambayo haiko. Ukiwa mtakatifu, ukiwa na haya matunda ya Roho Mtakatifu ambayo tunayasoma kuhusu, ni lazima Roho Mtakatifu akufunulie mambo ambayo yamefichika sana, mambo ambayo yako chini yamefichika. Ukiwa na matunda ya Roho, ni lazima Roho Mtakatifu akufunulie. Sema amen. Tumefika pale kwa nini? Furaha, amani, uvumilivu. Uvumilivu. Watu wengi hawananga uvumilivu. Dada yuko hapa, umeambiwa na kijana nitakuoa. Kijana uko hapa, msichana amekukubali muolewe. Hauna uvumilivu wa kumgoja. Hey, hauna uvumilivu wa kusimama na utakatifu. Umgoje mpaka siku ya kuoana. Unasema ni lazima niende na yeye niangalie kama iji niko sawa, eti kama gari yake iko na mahali ya kuweka kifunguo. Wewe ni mpagani, hauna roho wa kungoja. Kwa nini? Watu wengi hawana roho wa kungoja Mungu awape waume wao. Wanataka wachukue waume wa watu, hawana roho ya kungoja Mungu apigane vita zao na ashindane. Wanataka wao wenyewe, amen, wajipiganie. Hawana utulivu, hawana uvumilivu, hawana uvumilivu. Utu wema, fadhili na uaminifu. Kwanza hapo kwa uaminifu, kwisha maneno. Pale kwa mwisho, uaminifu. Uaminifu imebebana, ni kubwa sana, siwezi maliza leo na sitaki nirudi hapa tena. Sitaki nirudi hapo tena. Sema amen.
Unasikia vile nasema? Uaminifu imebebana mno. Nitamalizia na uaminifu. Uaminifu inaanzia na wewe. Kama una matunda ya Roho, jambo la kwanza ni lazima ukuwe mwaminifu kwa vitu ulizo nazo. Kama ni mapato yako unayopata kama mshahara, lazima ukuwe mwaminifu kwa kumpa Mungu fungu la kumi. Note that. Kama una shamba kama hii, unalima mahindi, unalima maharagwe, unapovuna mazao ya kwanza kabla ya kuonja, ukuwe mwaminifu. Jambo la pili, ukuwe mwaminifu katika wokovu wako, ukuwe mwaminifu katika ndoa yako. Hapo kwa uaminifu ndio sasa kumeharibu. Watu wengi uaminifu hawana. Watu wengi uaminifu hawana. They don't have. Umeolewa lakini uko na kidosho, umeoa lakini uko na kidoshodosho. A lot of people, they have got no faithfulness. Amen. Hawana hizo vitu tunataja katika matunda ya Roho. Hawana. They don't have them. Why? Wanataka tu wajichanganye, wakisema ya kwamba tutatubu mbele za Bwana. Wewe sema tu utatubu. Huwa nakwambia mara kwa mara, wakati ambapo haukuwa unajua haki, haukuhesabiwa, lakini ulipoijua haki, it is written down. Na sitaki kupanua ile sana, maana nikiipanua itanipeleka mno. Sitaki. Nikiipanua itanipeleka mno. Sasa ni wewe ujipime. Ni wewe ujipime katikati ya yale mambo yote tumeyasema. Una mangapi? How many? Hebu nijibu. Nijibu nimalize. Katikati ya injili ya leo, vile ambavyo tumesoma, ni mangapi ambayo uko nayo? Fruit of the Holy Spirit, matunda ya Roho Mtakatifu, ni mangapi uko naye? How many do you have? Sababu umejipima na neno. Na Biblia inasema ya kwamba neno la Mungu ndiyo tunaojipima, ni ratili ya kujipima. Kioo kia Ngai ni kirori. Neno la Mungu ni kioo. Unacho jiweka mbele zako na kujitazama na kile kioo. Sasa wewe unajua fruit of the Holy Spirit uko na mangapi? Na nimekwambia mpaka uongee na ndimi, mpaka uongee na nini, bila upendo usiseme umeokoka. Hapo rahasho. Na nataka niombe, but kabla niombe, Bwana asifiwe sana. Haya, kuna mtu anasema ako na love na ako na peace. Alpha Tere, not very sure, but sure God is at work. Nataka nione. Kwani kuna rapture? Wapendwa, unaona tunaongelea upendo wapendwa. Msikubali katikati yenu kuwe na bugdha. Msikubali shetani asimamishe madhabahu ambayo ni ya kuondoa kile ambacho tumefunzwa. Unaona tunafunza kuhusu upendo, fruit of the Holy Spirit. Si unaona tu tunda la Roho ndilo tunajifunza kuhusu. Naomba katikati yetu kusije shetani asije akaleta shida na vita na matatizo, asije akawatoa katika neno mkose kulijua kile ambacho Roho anakifunza. Msikubali. Nikwambia hata mtu mpagani anapoingia madhabahuni, wachaneni na yeye, concentrate na neno, ndiposa Bwana akuhudumie, ndiposa Roho akuhudumie. Usikubali shetani kuyanyakua mawazo yako, ataenda na kile kitu ambacho Roho alikuwa anataka kukufunza. Usikubali. Dada uli hapa, ndugu uli hapa, usikubali. Concentrate with the word. Let the Holy Spirit work upon your life. Maybe today is your day to change, to be blessed. Praise the name of the Lord. Jason anasema niko na love, peace and joy. God bless you. Fruit of the Holy Spirit. Love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness. God bless you. God bless you. I like peace.
I hate to see people arguing. God bless you. God bless you. Thank you. Peace and joy and love. Asante. Tikidosho dosho. Misemo nayo haya. Asanti, Mungu awabariki. Wacheni tuombe. Nitaenda kusomea mbele. Nione vile ambavyo mambo yalivyo, na Bwana atawabariki na atawatenda mambo mema na mambo makuu na mambo ya ajabu. Andaa moyo wako tuombe. Baba, nakushukuru Mungu wa ajabu, sababu ya wema na utukufu wako. Uinuliwe na utukuzwe. Asanti kwa neno lako umetufunza na umetunenea siku ya leo. Tusaidie kuwa na matunda haya ya Roho Mtakatifu yatakaotuongoza, yatakaotusaidia tutende kulingana na mapenzi yako. Tukufuate Bwana Mungu wa majeshi, tusaidie sisi kama watoto wako Baba, tukufuate wewe, wewe peke yake. Na unapotenda vile, sifa, heshima na utukufu na kibali zote Mungu wangu ni zako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Baba tumeomba na takuamini. Amin. Ni Bwana awabariki na watende mema watu wetu wa YouTube. God bless you. Mungu awapanue, awatende mema, awatimizie na awapanue. Naitwa Pastor Kiongo. God bless you so much. Asante sana watu wetu wa YouTube.